Kama wewe ni mpekuzi wa mitandao zaidi utakuwa unamjua huyu. Kuna huyu jamaa Mrasia anaingia kwa kanisa, anamwambia huyu bidada hivi, tazama.
You come with me.
Muda mfupi baadaye, pamoja na mwanadada waliokuwa kanisani. Hajamalizia hapo, anatembea mitaani, anakutana na huyu mama fulani, na hapo majadiliano ni yale yale kama ya mwanzo.
I would like to see you in the evening.
Baada ya muda mfupi ndiye huyu. Katika engo ya tofauti, leo anaingia katika supermarket na mazungumzo ni kama haya.
This. What is this? Say me please.
That's a soap like this one, but in a can, in a jar.
Ah.
Yeah.
Matokeo yake ni haya hapa.
Come back. I'll come to see you.
Baada ya matukio haya yote, uchunguzi unaletwa na majibu ya kutatanisha ndiyo haya.
Ya sources tena tu saizi. Nilikuwa nimejua kitambo lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS. Na akamwaniaje, unajua hizo nchi kama Russia wapi ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana jo. So imagine wewe watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja, mademu wangapi wewe? Ni wengi. So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Jo. Nairobi hapana msee. Kaa chonjo mtu wangu.
Je, ama swali linakuja hapa. Vitendo hivi vyote ni vipi viliweza kutekelezwa kirahisi namna hii?
Mrasia amengoja siku ya Valentines. Akona video 182. Kama unajua ushaipatana na mzungu yoyote kaa tayari. Amengoja siku ya Valentines.
Najua unajiuliza ni video gani huyu jamaa anaongelelea. Sasa naenda kukuchambulia kwa undani zaidi. Huyu jamaa ana mazoea ya kuvaa miwani fulani iitwayo Meta Glasses. Hii ni aina fulani ya miwani ambayo iko na uwezo wa kurekodi video pamoja na sauti. Yaani hii ni kama kamera ya siri. Yaani kama huna habari nayo, si rahisi kugundua kuwa anakurekodi. So huyu jamaa huvaa hizi miwani na kisha kuingia mitaani akisaka kina dada. Cha ajabu ni kwamba kina dada hawa hawana habari kuwa wanarekodiwa ama wananaswa kutumia kamera hiyo ya miwani. Kitu anafanya huyu jamaa ni kuteka hawa warembo na anawapeleka kwa BNB. Yaani sehemu ambayo anaishi ni nyumba aina ya BNB, na kila kitu ambacho anafanya anapost katika mitandao yake ya kijamii. Cha ajabu ni hii story haikuanza saa hii. Ni safari iliyoanza huko mataifa ya mbali. Yaani kwa mfano, huyu jamaa inaonekana alianza taifa la Ghana. Yaani huyu jamaa kwa kifupi akotua katika mataifa mbalimbali. Inavyosemekana ni kwamba safari yake ya kufanya vitendo hivi ilianzia huko Ghana. Na video zake za mwanzo mwanzo ni kama hii hapa. Itazame.
I'll text you in the evening.
Yes, okay.
Bye bye.
Bye bye.
Have a nice day.
Kwa makini ukiangalia utagundua kuwa anazurura sehemu ambazo anajua kuwa wanadada kutoka eneo hilo wako desperate kiasi kwamba hakuna mwanadada ambaye ataweza kuongea naye na akatae mwito wake. Sehemu ambayo anaenda kutafuta wale kina dada ni kama ako sure ya kwamba wako tayari kwa lolote ambalo atawaambia. Kwa hiyo kaa hapo niweze kukupakulia baadhi ya video ambazo zofaulu kuwateka kina dada. Tazama.
You want to marry that lady?
What?
You want to marry this lady?
Sorry, it's my friend.
Your friend?
Yes.
Yes, she is a good girl.
I don't understand.
She is my daughter.
Speak Russia, please, Russia. Russian language.
Oh, Russian.
Russian.
I'm not good enough for my brother. Well, how do you talk with that man?
Sorry?
Small English.
Small English, yes.
Small English is good, my brother. I pray for you. Yeah, she's my daughter.
Your daughter?
My daughter.
Come with me.
Okay.
Yes.
What's that say?
Послушай меня сегодня, хочу быть с тобой. Верни мне мою надежду.
You forgot to put your number.
Ah, my number?
Yes.
Okay. And you, single? Are you single or do you have husband?
Yeah, I'm single. No, I'm single. Boyfriend broke my heart.
Hello, Shab, how are you?
Hey.
This is my place, my apartment.
It looks nice.
You have a 25 years old.
Yeah, this year I'm gonna turn 25 years old.
Uh-huh.
Oh my god, I'm tired of smiling.
Oh my goodness.
Yeah.
Hello, how are you? I like how you look. I like how you look. Hi.
Okay, thank you.
Good. Thank you. Oh, very good. Hello.
Yeah.
How are you?
I'm good. I'm fine.
I live here. This is my room.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa na bebadi wale ule baby mama kona watoto akaenda akateka ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Nimekuwa nikiangalia sources tena tu saizi. Nilikuwa nimejua kitambo lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS. Na akaamua niaje, unajua hizo nchi kama Russia wapi ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana jo. So imagine wewe watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja, mademu wangapi wewe? Ni wengi. So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Jo. Nairobi hapana msee. Kaa chonjo mtu wangu.
Hey, some of you ladies, you don't have self-respect, huh? You don't have self-pride. You don't have dignity. Nothing. Even if you're not loved at home, don't you love yourself? Oh, come on.
We, nimekutana nazo. Ya? Kuna huyo Russian guy ni Kenya huyo. Ya? Mumeona hizo video? Warembo girls. Ni nini? Ya? Brown color ndio inawachanganya ama shida ni nini? Ni nini? Mzae mpaka alienda kwa church na akachomoka na mtu. Ya? We. Na nasikia anasema hata wengine alipi. We tafuta hizo video. We.